Na tumesema labda kama tumekubaliana kwamba msaini mikataba na waajiri na wafanyakazi wenu tarehe 30 ikifika Juni, si ndio? Saini mkataba naye kwa mtakavyo kubaliana. Kama mileage yako ni 700,000 ndiyo mliokubaliana, saini naye 700,000. Kama mileage yako ni 1,200,000 ndiyo mliokubaliana, saini. Kwa sababu sisi kama serikali tutakuja na minimum, si ndio Neema? Tutakuja na Kama ambavyo tumetoa minimum ya mishahara kwenye sekta mbalimbali, tunaangalia mtu asishuke kwenye minimum, lakini kuna watu wanaenda juu.
Minimum.
Tulitaka kuona kama tunaweza tukapita njia nyepesi hapa ya kukubaliana, lakini mikataba isainiwe. Lakini katika mikataba hiyo, katika jambo moja ambalo madereva walikuwa wanalalamika ni kwamba mikataba mnayowasainisha inabaki blank. Hakuna sehemu unasema mileage, hakuna sehemu unasema overstay, hakuna sehemu unasema return, hakuna sehemu unasema hicho kingine. Sasa kwa ilivyo sasa hivi unavyofanya viweke
Unavyofanya.
Unavyofanya kwa mkataba uliokuwepo wakati tunasubiri siku zetu 90, kwa sababu kama nyie mmeshindwa kuelewana, si ndio? Serikali itakuja na msimamo wake. Ingawa nilikuwa sitaki hilo, mimi nilitaka muelewane, si ndio? Lakini kama mmeshindwa, sisi tutafanya kazi yetu. Na niwaombe madereva, nimekaa na nyie, you are good people, ni watu wazuri, tunacheka, tunafanya nini. Kuna kaka yangu mmoja yule mwananchi leo hayupo, si ndio? Amesema usiku wa uongo ni mfupi, si ndio? Usiku wa deni ni mfupi, sawa. Tumekubaliana siku 90, sawa. Tusubiri siku 90. Likitokea jingine sasa hapo tutajiuliza mara mbili. Viongozi wa vyama, si ndio? Tumekubaliana siku 90. Na mkitaka kuongea ongea kama hivi hivi kwamba tumekuwa na vikao, tumekubaliana kutokukubaliana, si ndio? Kwa mfano wametupa mileage 600,000, si tumekataa ipande iende 800,000 angalau, si ndio? Wametupa overstay $7, tumekataa, sisi tunataka 10, sawa. Kwa hiyo serikali inaendelea kulichakata, tulieni, bado tuna siku zetu 90 na serikali haijatoa kauli. Jamani, nimeharibu eh? Serikali haijatoa kauli. Tutafanya kazi zetu na kuna kazi nitafanya mimi kama katibu mkuu, bado nina siku zangu 90, sawa. Kuna kazi yangu nitafanya. Naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na tutatoa majibu kama serikali katika maeneo ambayo hatujapata majibu. Lakini kuna vitu ambavyo tumekubaliana jana vitekelezwe, mikataba isainiwe, watu wanaofia nje warejeshwe na maajiri, sawa. Mishahara ilipwe kupitia benki kwa anayetaka benki. Ngoja nirudie, si ndio? WCF zilipwe, NSSF. Ndio hivyo, najaribu tu. Kuna vitu tumekubaliana na kuna vitu hatujakubaliana. Tafute mtu yote sababu. Siku 90 tulikubaliana and you can see hatujalala. Atakayetaka kusema tumelala ni la kwake, lakini kuna evidence za kutosha. Tumekaa hapa mpaka saa 7 za usiku jana, leo siku nzima tumekaa, sasa hivi jioni, na kuna vitu vingi tumevitolea utatuzi, lakini kuna moja kubwa ambalo tumelianza, tumefika hatua hatujamaliza, si ndio? Kwa hiyo niwaombe tuendelee na kazi kwa mikataba yetu na taratibu zetu zilizokuwepo. Waajiri niwaombe, hao ni wafanyakazi wenu, si ndio? Muendelee nao kwa taratibu nzuri, fuateni utaratibu. Kuna watu wanalalamika hawajalipwa mishahara yao, tutatoa na waajiri walipeni mishahara yao kwa mujibu wa mikataba ilivyo. Haya yalobaki ndani ya siku 90 kama tulivyokubaliana, ambayo ni tarehe 23 mwezi wa 7, serikali itatoa majibu conclusive kwamba mileage ni kiasi gani, Sawa, overstay ni kiasi gani, kwa siku ngapi, si unaeleweka? Return kiasi gani, na upakiaji au ushushaji wa teva kiasi gani. Na baada ya hapo sasa, kama kuna lolote la kupongezana, la kusema hapa kidogo hatujalizika, lianze wakati huo. Kwa hayo machache, kama mtaridhia, naomba nikiahirishe kikao.
Kabla hujaahirisha mwenyekiti, na angalizo imerekodiwa hiyo. Hayo maelezo unayosema ya return, overstay na nini na nini, tunazungumzia kianzio. Ni kima si ikarekodiwa tukajikuta wale ambao wako juu wasema si umesikia? Kwa hiyo mimi stop tena milioni na laki 6 natoa, tunasema wanaolipa chini ya hapo kuanzia baada ya huo msimamo wenu mtakaokuja nao hawatatakiwa kushuka, na walioko chini watatakiwa wapande wasiwe chini hapo. Kwa hiyo tunazungumzia kima cha chini cha mileage, kima cha chini cha posho, isije ikarekodiwa vibaya. Na wajua watu wapo ndugu zangu wa Masai huko, asije akarekodi vibaya akaleta shida.
Ikarekodiwa vibaya nikasema vibaya. Maana mimi nimesema pa kuanzia.
Inaweza ikarekodiwa vibaya, ikarekodiwa vibaya. Ndio maana nasema ukikazia hiyo itatusaidia sisi, kwa sababu tunajua migogoro tunayokutana nayo mara kwa mara. Naambia umesikia?
Sawa, lakini swala la msingi hatujafikia.
Tutafikia tu.
Tulichosema kwa sasa hivi ambavyo mnafanya muendelee vile vile. Ofa iliyotolewa na madereva kwenye mileage ni 800,000. Waajiri minimum wametoa 600,000 ya kuanzia, lakini haimaanishi mtu aliyokuwa juu ashuke.
Sawa sawa.
Lakini pia mmetoa ofa ya overstay ya dola 10 kwa siku baada ya siku 17. Transporters wametoa ofa ya dola 7
Baada ya siku 20.
kwa siku baada ya siku 20 minimum. Returns, madereva mmesema mnataka 400,000, waajiri wamesema wako tayari 300,000 minimum, haizuii mtu kwenda juu. Na upakiaji, ushushaji utakavyoita, madereva mmeomba dola 200,000, dola 250. Transporters wamesema wako tayari kuofa dola 150 kwa kuanzia. Hatutegemei mtu kama mshahara umepanda ushuke, lakini nirudie hapa, hatujakubaliana, tumepata mahali pa kuanzia. Serikali itaendelea kufanyia kazi swala hili. Tumekubaliana siku 90 kutoa majibu ya masuala haya. Kuna ambayo tumeyamaliza. Mikataba tumekubaliana itekelezwe kabla ya tarehe 30. Waajiri naomba mtoe mikataba kama tulivyokubaliana. Tumekubaliana mishahara ilipwe na kwa wanaotaka kupitishiwa benki wapitishiwe benki. Tumekubaliana michango ya NSSF, workers compensation ianze kupelekwa na vitu vingine ambavyo tumekubaliana. Katika madai yenu 18 mloleta, karibu madai 10 yametatuliwa na serikali. Simaanishi manane kwamba ni machache, kwa sababu moja linaweza likawa na nguvu kuliko hata hayo mengine yote. Kwa hiyo ili swala la maslahi tumelichukua katika muktadha huo, isije ikachukuliwa kwamba nilichokisema hapa kwamba matajiri waliofa dola 150 mkataka ianze kutumika leo. Leo hatujakubaliana, watu waendelee na maisha yao walokuwa nayo, lakini ndani ya muda tulokubaliana siku 90 ambazo zinaisha tarehe 23 mwezi wa 7, serikali itakuwa ishamaliza kazi. Baada ya hapa nitakutana na matajiri kwa wakati wao, nitakutana na nyie kwa wakati wenu, nitafanya utafiti, tutakuja tutafika sehemu ambayo nina imani tunaenda vizuri.
Sababu miaka mingi iliyopita ilikuwa ni ngumu sana kupata nafasi kama hizi, na nafikiri madereva wote ni mashahidi, kukaa na mtu mwenye cheo kikubwa kabisa cha tatu kutoka juu ni ngumu sana. Lakini nikushukuru wewe, lakini mshukuru Mungu pia kwa hii nafasi. Huu ni upendeleo ambao mimi binafsi lazima nimrudishie Mungu utukufu, kwa sababu haitokei kwa kila mtu na umetupendelea sana. Niwashukuru pia waajiri wetu kwa sababu wamepoteza muda wao, wengine Usiku kucha wakija kuwahi hiki kikao, lakini pia wengine kidogo waachwe na.